CEO wa Simba Barbara Gonzalez atueleze kwa upande wa uongozi kama Simba wamejipangaje kwenye mchezo huu wa kesho.
Okay. Maandalizi yako vizuri, timu Haji alivyosema kwamba tumeingia jana, tumefanya training yetu ya kwanza. Katika training ya jana tumepokelewa vizuri na baadhi ya viongozi wa AS Vita, tumeongea maneno machache na leo tunaenda kwenye training yetu ya mwisho, ndo tutaanza saa 2. Upande wa viongozi ni kuwapa wachezaji motisha, kuwapa bonus ya kutosha na kuwaelezea uzito na ukubwa wa kucheza kwenye Champions League. Nilikuwa nawaambia wachezaji, hii ni soko lenu, kujiuza, kutengeneza brand na CV yenu, sio kwa ajili ya club tu, kwa sababu tumeshaingia kwenye group stage. Nyinyi kama wachezaji hapa ndo unaweza kujiuza. Afrika nzima inaangalia match. Mkuu wa ile broadcasting ni watu wanakaa Ufaransa au Belgiji. Kuna agents Afrika nzima na dunia nzima watakuwa wanaangalia Champions League. Kama una nia ya kusogea mbele kwenye career yenu, kutafuta soko nje ya nchi, kutafuta kazi na profile kubwa zaidi, ni hapa. Lazima ujitume, uangalie kwamba not only unajenga brand yetu kama Simba, but pia unatengeneza soko upande wenu kama wachezaji. So kuongea na wachezaji, kuwapa motisha upande wa kifedha, but pia kisaikolojia.
Miaka miwili iliyopita Simba walicheza kwenye uwanja huo wa Stade Mate wakafa goli 5-0. Wewe kama CEO ulikuwa hauna wadhifa huo. Sasa hivi mnaingia katika mchezo huu wa kesho, wewe ndio CEO wa timu nzima kwa sasa hapa Kinshasa ipo chini yako. Mmejiandaje kisaikolojia kwenye hilo?
Cha msingi niliposema mwanzo, kazi yangu kama CEO ni kutengeneza mazingira mazuri ili mwalimu na benchi la ufundi kwa ujumla na wachezaji wafanikiwe. Maandalizi upande wa hotel na logistics, maandalizi upande wa wachezaji tuliowasajili ili watusaidie kwenye mechi. But ya tatu pia upande wa teknolojia, tumeinvest sana kwenye analysts, tumeinvest sana kwenye system ili tuwasome hao wapinzani wetu, ili mwalimu awe na report ya usahihi ili inaweza kumsaidia kupambana na hawa watu. So upande wa uongozi nimeinvest sana ili nimpe mwalimu tools za kutosha ili apambane na AS Vita.
Bonasi ya msimu huu wa mwaka 2020-21 ni sawa na ile 2018 2019 au ni zaidi?
Zaidi mno, sio hata kidogo, zaidi mno. Na hii ni moja ya siri ndani ya klabu yetu, nisingependa kuitaja hapa, but ukiwaambia wachezaji kwa mbali hapa wanaweza kujenga nyumba, kununua magari na kila kitu na hii bonus. Wakifanikiwa wachezaji watakuwa na furaha ya kutosha wakipata ile bonus.
Simba wanaingia katika mchezo wa kesho, AS Vita watacheza bila mashabiki. Kwenye hilo, kwa upande wenu kama Simba, mmeona kuna advantage kiasi gani kuhakikisha mnapata ushindi katika mchezo huu wa kesho?
No, ni advantage kubwa because Waingereza wanasema kwamba kuna 13th man kwenye pitch, na yule mshabiki pale nje anapiga kelele na mziki anasaidia sana. Na ukiangalia Kongo wana vitu viwili tu, kuna mziki na kuna mpira. Na upande wa mpira wanaweza kuacha kila kitu, kazi zao, kila kitu, ili wakienda mpirani ni ngoma mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Na ile kisaikolojia inaweza kuwa disturb wachezaji wetu, so ni advantage kubwa, na advantage kubwa zaidi kwa sababu tukirudi nyumbani tuna washabiki.